Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji? Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza wewe na ni mgeni unatembelea, basi ni kuombe bonyeza neno subscribe kwa sababu hautaweza kupitwa na taarifa zote muhimu, taarifa zenye uhakika na taarifa mahiri sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Shedy wa Pili. Ili usiendelee kupitwa na taarifa hizo, basi ni kuombe tu bonyeza neno subscribe kwa faida yako pamoja na faida yangu pia, kwa sababu utakuwa mwanafamilia na utakuwa unaniunga sana mkono. Bwana, klabu ya soka ya Simba imetangaza jambo kubwa sana mida ya saa 7 leo. Ni kutokana na kwamba inaonekana kwamba kuna usajili tena, mchezaji ni mzawa. Mchezaji mzawa anakuja kumwaga wino. Amesema kwamba muda wa kufurahi wana Simba unakuja. Mzawa mwingine tayari anajiunga na familia ya wanyama. Familia ya mnyama mida ya saa 7. Katika 1 na 2 kuna wachezaji wengi ambao wamehusishwa kwenye eneo hilo, ukiachana na Lameck Lawi ambaye tayari wameshamchukua. Taarifa zinasema kwamba Simba pia wanamnyendea mchezaji anayefahamika kwa jina la Feisal Salum Feitoto Abdalla. Kwa hivyo huenda akawa ni yeye Feisal Salum ambaye ndo anakwenda kutambulishwa. Lakini pia kuna tetesi pia zinasema Simon Epigodi Msuva ameingia katika wimbi la tetesi baada ya kuonekana kwamba ana umuhimu kucheza katika klabu ya soka ya Simba. Ngoja tuone nani anakwenda kutambulishwa katika klabu ya soka ya Simba. Mimi nipo hapa na nitakwenda kukujuza mchezaji gani ambaye ameweza kutambulishwa katika klabu hapo ya Wanalunyas. Lakini asilimia kubwa watu wanampa Feisal Salum Feitoto Abdalla kutokana na kwamba ameweza kushika ile line kwa muda mrefu, kwamba Simba wanamhitaji, Simba wanataka kumnunua. Kwa hivyo ngoja tukaone nini kitakachokwenda kutokea katika usajili ambao Simba wanafanya leo wa mchezaji mzawa. Katika wazao wameweza kusajili tu mmoja Lameck Lawi ambaye ndio amemchukua kama beki, lakini inasemekana tayari Feisal Salum huenda akawa ndio mtu ambaye anafuata katika siku hii hapa ya leo. Mimi nipo hapa, nitakwenda kukujuza cha kufanya, usinichoke, bonyeza neno subscribe, pia finya alama ya kengele na uendelee kuwa na mimi ili tuendelee kupata burudani na uendelee kupata habari zenye ukweli, umakini, uhakika na uhalisia. Asante, mpaka wakati mwingine. Bye bye.